Unafahamu kinachoendelea ni kuhusiana na yule binti ambaye alibakwa,
Okay. Naam.
Na kulawitiwa.
na kama siku kadhaa zilizopita tumeona yule RPC wa Dodoma ameondolewa kwenye nafasi yake na amepelekwa makao makuu kutokana na kile ambacho alikieleza.
Mm. Naam.
Sasa turudi kwa mujibu wa sheria, maana kumekuwa na mengi ambayo watu wanayazungumza kwamba ukienda kwenye sheria, ukienda kwenye haki, sijui ukienda kwenye mtazamo wa kijamii, mambo kidogo yanakuwa tofauti.
Naam, naam. Ndio. Okay.
Kwa hiyo watu wajiandae kisaikolojia kukubali ukweli kwa kile kilichotokea na ushahidi wa ile video ambayo inaonekana yule binti akifanyiwa kile kitendo.
Mm. Okay.
Ni kwa namna gani huyu binti anaenda kuipata haki yake kwa mujibu sasa wa sheria?
Mhm. Asante sana. Ya, kwa kweli hata sisi wanasheria na mawakili kwa ujumla kupitia chama chetu cha Tanganyika Law Society chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa sana Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi tulishatoa tamko la kulani vikali vitendo vya udhalilishaji na unyama ambavyo vimekuwa vikikithiri katika nchi yetu, especially hiki kilichotokea hivi karibuni kikimuhusisha yule binti. Mtizamo wa kisheria ukoje? Kisheria, kila raia anayo haki ya kulindwa, kuheshimiwa utu wake na kuwa mtu asiyebaguliwa, yani anatakiwa kuwa mtu ambaye anakuwa sawa na mtu mwingine yoyote. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ikisomeka pamoja na ibara ya 13 ya katiba hiyo inatoa haki ya mtu kulindwa utu wake, haki ya mtu kupewa hifadhi katika jamii anayoishi na haki ya mtu kuto kufanyiwa vitendo vya kinyama. Kwa hivyo, moja, yule binti haki yake ya msingi kabisa ya kikatiba ya kulindwa, kuhifadhiwa utu wake na kufanyiwa matendo yasiyofaa imekiukwa, kwa maana kwa mujibu wa katiba. Katika nyanja ya pili tunayo sheria inaitwa ni sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2022. Kwa mujibu wa sheria hii, wale ndugu zetu wanaoshtakiwa au wanaotuhumiwa kufanya ukatili au unyama wanakuwa wametenda makosa mawili pale ambapo watabainika na mahakama au watakutwa na hatia. Kosa la kwanza ni lipi? Kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2022, kifungu cha 131A kubwa kinatengeneza kosa linaitwa ubakaji wa kundi. Kitaalamu tunasema gang rape. Kwa hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha 131A kubwa ya sheria hiyo ya kanuni ya adhabu, manake wale watu wamefanya gang rape. Na sheria inapoelezea kosa la ubakaji wa kundi imejitanabaisha pasi na shaka kwa kueleza mazingira tofauti tofauti ambayo yakifanyika basi mtu anaweza kuwa amebaka kwa kundi. Sheria inakwambia mtu yoyote ambaye pale ambapo kosa la ubakaji litafanyika na mtu mmoja au zaidi ya mtu mmoja, aidha hawa wengine au huyu mtu mwingine amesaidia au ameonesha ushirikiano au ametake part kwa namna yoyote ile, hata kama hakuwepo eneo la tukio, huyu mtu amebaka kwa kundi. Kwa hivi, kwa mfano tuko watu watatu, labda mimi, ndugu yangu Nyota na mtu mwingine yoyote, tumeenda kufanya na MC Motomoto, tumeenda kufanya tukio kwa binti mmoja.
Ni moto moto.
MC Motomoto akakaa mlangoni kutuangalizia sisi kama kuna mtu anakuja au haji. Mimi na ndugu yangu Nyota tukatekeleza lile tukio ovu, hata MC Motomoto atawajibika kwa kosa hilo. Kwa hivyo ubakaji wa kundi sio lazima uinteract, sio lazima usogeleane na yule mtu na ufanye kile kitu. Hata yule aliyewatuma, sema tu kwamba ikibainika ni mtu labda wa kike na vitu vingine, sheria zitachukua mkondo wake kwa mujibu wa jinsi yake. Lakini hata yule anayetuma watu kwenda kufanya tukio la ubakaji wa kundi amesaidia. Ndio maana mmeona kuna mashtaka binafsi yameanzishwa na ndugu yetu wakili msomi Madeleka akimshtaki yule mama yeye kama yeye. Lakini kwa hiyo kwa kosa hilo adhabu yake ni nini? Ikibainika kwamba watu wamefanya ubakaji wa kundi, endapo kwa mujibu wa kifungu cha 131A kubwa kifungu cha pili cha sheria hiyo ya kanuni ya adhabu kinasema kama aliyefanyiwa tukio hilo la ubakaji wa kundi yuko chini ya miaka 18, ukikutwa na hatia adhabu yake ni kifungo cha maisha. Lakini kama atakuwa yuko juu ya miaka 18, adhabu yake ni kifungo cha miaka 30. Lakini pia mahakama imepewa mamlaka ya kutoa fidia.
Pale ambapo itathibitika kwamba huyu victim, yule mwathirika, amepata madhara makubwa kisaikolojia, kimwili na kivitu vingine. Haliishii hapo. Sheria hiyo hiyo ina kosa lingine la pili, na nimeona ndilo aliloshtakiwa nalo. Kosa la pili ni kosa la ulawiti. Kwa hivyo hilo kosa la kwanza na adhabu yake liko hapo. Kosa jingine ni kosa la ulawiti. Sheria hiyo hiyo ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2022 chini ya kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza A, B na C kimejitanabaisha pia bayana pasi na shaka kwa kuelezea kosa la ulawiti. Kifungu hicho kinasema mtu yoyote ambaye atamuingilia kinyume na maumbile mtu mwingine au atamuingilia kinyume na maumbile mnyama au atamuingilia kinyume na maumbile mwanamke atakuwa amefanya kosa la ulawiti. Kifungu kidogo cha pili cha kifungu hicho cha 154 cha sheria ya kanuni na adhabu kinasema endapo itathibitika aliyefanyiwa ulawiti atakuwa ni mtu ambaye yuko chini ya miaka 18, adhabu yake ni nini? Kifungo cha maisha. Endapo itathibitika kwamba aliyefanyiwa ulawiti yuko juu ya miaka 18, adhabu yake inaweza kuwa miaka 30, faini, lakini pia hata fidia pale mahakama itakapoona inafaa. Kwa hivyo watu hao wameshtakiwa kwa makosa mawili. Wakikutwa na hatia ya makosa yote mawili, manake kila kosa litatoa adhabu kwa mujibu wa kifungu hicho. Lakini kama adhabu moja inakava makosa yote, kwa mfano wote wakakutwa labda na hatia ya kifungo cha maisha, manake moja kwa moja hakuna adhabu ya zaidi tena hapo kwa vifungu hivyo viwili, kwa sababu vinatoa adhabu zinazoshabiana.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo watatumikia hiyo adhabu ya kifungo cha maisha.
Sawa sawa.
Kama watakutwa na hatia, labda binti itathibitika kwenye ushahidi labda ni juu ya miaka 18, manake hapo ni miaka 30 au na fidia au na faini au vyote kwa pamoja.
Kwa uchache hapo kabla hicho kitu
Mimi kuna kitu niulize.
Naam.
kuhusiana na hiyo ya kuthibitisha pasi na shaka, kwamba mnasema kwamba saa nyingine inatakiwa uje uthibitisho wa kitaalamu kwamba daktari athibitishe kwamba kweli ionekane mazingira kama kalawitiwa au kabakwa, kwamba je, ile video peke yake haiwezi kutosha hawa watuhumiwa kupata hiyo adhabu kwa mujibu wa sheria?
Naam. Ndio. Naam. Asante sana. Unajua masuala ya ushahidi ni masuala mapana. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kwa mujibu wa sheria zetu ile video inaingia kwenye kategori inaitwa electronic evidence. Ni ushahidi unaoingia kwa njia ya kielektroniki. Kwa hivi pale yako mambo mengi, kwa maana ya kwamba yawezekana pia kukaja na utetezi wakasema kwamba watu wanaoonekana katika hiyo clip sio sisi, na inawezekana mtu akaja akatoa ushahidi kwamba ile video imetengenezwa.
Na tunaiona sura yako.
Kwa ushahidi wa kielektroniki unataka unyenyekevu na kujionya kwa kiasi kikubwa sana pale ambapo unataka kutumika. Kuanzia siku ambapo mnachukua ule ushahidi wa kielektroniki, mnavyouhifadhi na mpaka siku mnakwenda kuutoa mahakamani. Mkikosea utaratibu wowote hapo katikati, hata huo ushahidi wa video mnayoiongelea mnaweza mkaja kusikia huko mbele mahakama imekataa kuupokea, kwa sababu mahakama inaongozwa kwa mujibu wa sheria. I can give you an example. I had one case. Mteja wangu alikuwa analalamika kufanyiwa kashfa na huyo mtu mwingine ambaye ni bosi wake. Baada ya kuwa amelalamika, tukafungua kesi ya defamation mahakama kuu, registry fulani. Baada ya kufungua kesi, ushahidi wetu sisi ulikuwa ni flash ambayo ilikuwa na video clips zinazothibitisha huyu akiwa amemrekodi huyu kumchafua. Mteja huyo mwingine ambaye tumemshtaki naye alikuwa na ushahidi wa video na sauti zinazoonyesha kwamba yeye anasema hakumchafua. Sisi katika kutoa ule ushahidi tulijitahidi kufata miongozo ya sheria, ushahidi ukapokelewa. Ule upande wa pili, pamoja na kwamba walikuwa na video inayoonyesha pande zote mbili, na ilikuwa ni video kabisa imewekwa kwenye flash inaonyesha sura za watu wote mbili, walisahau kuweka kitu kinaitwa kiapo cha affidavit of authenticity, kiapo kinachoonyesha namna ambavyo ile video amekuwa nayo mpaka inapelekwa mahakamani. Mahakama ilikataa kupokea. Kwa hivyo you can have a video clip kwamba huyu ni nyota, anamuona ni yeye, na ni kweli inawezekana hata hakimu au jaji anayeendesha hiyo kesi akiangalia anasema ni yeye. Mkikosea utaratibu wa kisheria katika kuwasilisha huo ushahidi, una uwezo wa kutoingia kwenye rekodi za mahakama.
Ndio.
Kwa hivi tunauona, ndio mnasema hawa jamaa hawezi kuchomoka, kuna clip, kuna nini. Hapana, huwezi kujua namna ambavyo watatoa ushahidi wao, kwa sababu Kuna utaratibu mwingi sana kisheria mpaka ushahidi kuingia kimahakama. Kwa hivi kikatiba pia hawa watuhumiwa wanaoshtakiwa wanafurahia haki yao inaitwa haki ya kuchukulika hana kosa wala hatia mpaka mahakama itakapothibitishwa. Doctrine sheria tunaita presumption of innocence. Ibara ya 13 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 6 ibara ndogo B, ambayo inasema kila mtu atachukulika hana hatia mpaka pale mahakama itakapothibitisha vinginevyo. Na ibara ya 107 A kubwa imesema chombo cha mwisho chenye mamlaka ya kuweza kusema au kudili na hatia na kutoa maamuzi ya mwisho ni mahakama peke yake. Kwa hivi kwa sasa, kwa sababu jambo liko mahakamani, tunaliacha kama lilivyo, japo kisheria wakili hukatazwi kukomenti jambo ambalo liko mahakamani, ila unachokatazwa ni kuongelea jambo lililopo mahakamani huku ukizungumza katika namna ambayo unaweza kuaffect maamuzi au utolewaji wa maamuzi.
Naliacha kama lilivyo.
Ndio ile regulation ya 140, 140, 137 ya hii inaitwa Advocates Professional Conduct and Etiquette Regulation. Inatukataza mawakili kuongelea kesi iliyoko mahakamani katika namna ambayo inaweza ika affect, ika prejudice outcome za kesi. Lakini kuipigia story hapa kama ilivyo haukatazwi, kwa sababu sisi hatuko kwenye maamuzi.
Not bad.
Sisi tunaongelea tukio la unyama, tukio la kikatili ambalo huyu binti amefanyiwa.